Sekta ya miundombinu. Kijiji hiki kina miundombinu michache na hivyo kuna baadhi ya miundombinu ambayo ni changamoto kubwa. Mfano kama kwenye upande wa miundombinu ya barabara, uchakavu wa barabara ya kuunganisha vitongoji vya Dilifu kwa maana ya Rumka, Kamsofu na Ikuro, ambayo barabara yake ni mbovu na haiwezi kupitika kwa magari au pikipiki. Hivyo vijiji hivi havina huduma ya usafiri au usafirishaji vitongoji hivyo. Lakini pia uchakavu au ubovu wa barabara ya Ilembo kwenda Itenka ambayo inapitia Dilifu, ambayo kiukweli imeharibika kwa asilimia kubwa na inahitaji kufanyiwa ukarabati. Lakini ukosefu wa huduma ya umeme katika vitongoji vya Lumka, Kamsofu na Ikulo. Na vitongoji sita, katika vitongoji sita hivyo vitongoji vitatu vina umeme kwa maana Kagera, Msangama na Mguyuni, lakini vitongoji vya pembeni Lumka, Kamsofu na Ikulo havina huduma ya umeme mpaka sasa hivi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, barabara hii kwa kweli haijakaa vizuri. Ile barabara kubwa kule inawezekana ikawa iko kwenye bajeti za kuchongwa na kutengenezwa vizuri baada ya mvua kukatika. Utakwenda kuliangalia hilo kupitia TARURA. Ninaamini pale lazima kuna utaratibu uliowekwa wa ile barabara kubwa. Lakini bado kuna barabara hii inayoingia huku ndani, sina uhakika kama yenyewe iko kwenye bajeti. Sasa mimi nataka kutoa mapendekezo kwamba Mheshimiwa mkuu wa wilaya, hebu tafuta lile linalochonga barabara, sio linaitwa grader au sio excavator, sio linaitwa nini. Litafuteni lile, kwa sababu tuna wakandarasi wako hapa ndani ya mkoa wetu wa Katavi wanatengeneza barabara za TANROADS na barabara za TARURA. Ina maana yale makarandika ya kuchonga yapo humu ndani ya mkoa. Litafuteni lile, alafu shirikisheni wadau mbalimbali tuchangie mafuta. Na mimi mwenyewe nitaanza kwa kuchangia 200,000 ya mafuta ya hilo dude lije lipasue hii barabara inayoingia huku ndani. Alafu kule tazama TARURA kwenye bajeti yao ili ile barabara kubwa kule waitengeneze inavyopaswa. Barabara hii ni mbaya sana, haifai enzi hizi za Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo naomba tushirikiane. Mimi nimetanguliza 200,000, nimetanguliza na kuomba hilo greda kutoka kwa wadau tulionao ndani ya mkoa wetu, tutalitafuta kwa kushirikiana na Mheshimiwa DC. Basi na nyie kama wadau mkifikiwa kuchangia mafuta changieni. Lile likija hapa likakaa tu masaa kama 7 hivi 6, litakuwa limefanya kazi kubwa sana na tutakuwa tumeondoa ile kero. Mnaonaje hiyo? Basi pigeni makofi kama imekaa vizuri.